Je, ni nani ameweza kugusa mioyo ya mashabiki zaidi kati ya Diamond Platnumz na Harmonize kupitia nyimbo zao mpya Happy na Wewe? Leo tunaenda kuchambua nani ameua zaidi. Tukianzia na Happy, Diamond anakuja na vibe ya furaha, sherehe na maisha mazuri. Biti yake ni ya kucheza inayokufanya usimame na kuanza kudansa bila kufikiria mara mbili. Kwenye video ya Happy, Diamond anaonyesha ubora wa hali ya juu, rangi, watu, movement. Kila kitu kinaonyesha maisha ya juu na burudani. Ni video inayokuvutia hata bila kusikiliza sana wimbo. Ujumbe wa wimbo: Diamond kupitia Happy anazungumzia kufurahia maisha, mafanikio na mapenzi mepesi yenye furaha. Ni kama Diamond anasema maisha ni mafupi, furahia kila moment. Ni ujumbe ambao kila mtu anaweza kuuelewa. Tukienda kwa Harmonize, wimbo wake Wewe. Harmonize anakuja tofauti kabisa. Hapa hakuna kelele za sherehe, ni hisia za mapenzi ya ndani kabisa. Ni wimbo unaokufanya utulie, usikilize na uhisi kila neno. Tena yeye anaenda simple lakini meaningful, ana focus zaidi kwenye story ya mapenzi. Ujumbe wa wimbo: Harmonize anazama ndani zaidi, anaelezea mtu mmoja maalumu, mapenzi ya dhati na ahadi nzito. Na ukweli ni huu, zote zinafanya vizuri. Kuna siku utahitaji muziki wa kucheza, kusahau stress na kufurahia maisha. Hapo wimbo Happy utautafuta. Na kuna siku utahitaji muziki wa kukaa chini, kufikiria na hata kumkumbuka mtu fulani. Hapo wimbo Wewe utautafuta. Na hii ndiyo nguvu kubwa ya hawa wasanii wawili. Mmoja anajua kuunganisha watu kwenye furaha, mwingine anajua kugusa mioyo ya watu. Na unapoweka hizi nyimbo mbili pamoja, sio kwamba zinapigana. Amna. Mwisho wa siku hakuna haja ya kuuliza nani bora, kwa sababu kila mmoja amefanya kile anachokijua zaidi. Lakini bado swali halikwepi. Wewe mwenyewe umejikuta ukirudia nyimbo ipi? Happy ya Diamond Platnumz au Wewe ya Harmonize? Andika kwenye comment. Na kama unapenda simulizi kama hizi, usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Bye bye.